Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza.
I know come this life to suffer. If I follow
Aisukari, aishuga sukari.
Eh, koroba, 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 koroba.
Unaambiwa eti nimemlambisha ananambia koleza. Zuchu bana, huyu mtoto ana mabalaa ambayo watu wengi nadhani mwanzoni kabisa wakati anatambulishwa kuna baadhi ya watu waliyategemea, lakini wengine hawakuyategemea, na wengine walifikia hatua ya kumbeza wakaanza kusema bana, huyu ni mwimba taarabu tu, atafika wapi? Afrika hawezi kutoboa, labda atoboe tu hapa hapa nchini Tanzania. Lakini ndio hivyo, mtoto anazidi kupepea. Naweza kusema kwa wasanii wote ambao wametoka mwaka 2020 au 2021 up to mwaka huu 2020, kumradhi ni 2020, mwaka huu ni 2021. Kwa wasanii wote ambao wametoka mwaka jana up to mwaka huu, huyu ndiye msanii ambaye anakuwa kwa kasi ambayo sidhani kama kuna mtu anaweza kujifananisha naye. Ana kasi fulani hivi, ukuaji wake ni ukuaji ambao sio wa kawaida. Angekuwa mtoto basi tungemuita ni wale watoto ambao wanakuaga magenius, ni wale watoto ambao wanakuaga na uwezo mkubwa wa kufikiri more than kawaida, na watoto ambao wanakuwa haraka zaidi kuliko wengine. Unaweza kuona ukuaji wake, yeye hajaanza kutambaa sijui kwa siku nyingi sana, yeye amekuwa tu akaanza kukimbia moja kwa moja. Zuchu bana, huwezi amini amempita idadi ya subscribers au wafuasi msanii mkubwa na mkongwe kutoka huko nchini Nigeria, namzungumzia Tiwa Savage. Ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Tiwa. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, anaimba vizuri na ana hit song nyingi kubwa sana. Lakini huwezi amini kwenye mtandao wa YouTube amepitwa idadi ya subscribers au wafuasi na Zuhura bint Othman, mtoto mdogo tu kutoka Mwananyamala kwa Kopa. Ndo mama yake anakaa huko, lakini yeye ni Mzanzibari nature. Na juzi kati hapa amepewa uambasada wa huko Zanzibar kuitangaza vizuri zaidi visiwa vya Zanzibar. So hiyo ndo habari kubwa. Mwanzoni kabisa walianza kulingana wote wakawa sawa na watu wakaongea maneno mengi sana mitandaoni, lakini this time around huwezi amini Zuchu amempita idadi ya wafuasi au subscribers Tiwa Savage all the way kutoka huko nchini Nigeria. Right now Zuchu ana 809,000 na ushe ana more than 809K subscribers, huku Tiwa Savage akiwa na 801 subscribers. Unajua nyinyi wajumbe ni wabishi sana, nyinyi wataalamu wa mambo ni wabishi sana. Yaani mtu bila kuja hapa na data kamili mnaweza kuanza kusema Middlesimba bana umetudanganya. So inabidi mtu unapokuja hapa uje na kila kitu kikiwa kimekamilika. So nimekuja na hii kama unavyoona namba hizi hapo zinaeleweka kabisa, na kuna baadhi ya watu bana pengine wanasema Middlesimba usiangalie tu YouTube. Unajua mauzo ya wasanii tunaangalia kwenye digital platforms karibia zote, ili tujue ni msanii gani anafanya vizuri na msanii gani hafanyi vizuri, na msanii gani anauza sana ngoma zake, na msanii gani anasuasua, na msanii gani propaganda ni nyingi, lakini kwenye hizi digital platforms ngoma zake hazifanyi vizuri. So naomba tuanze na hapa sasa, tutamshindanisha na wasanii kutoka hapa East Africa. Kwa upande wa Afrika, Yemi Alade kwa upande wa wasichana au wa wanawake au wasanii wa kike ndo anaongoza akiwa na jumla ya subscribers 100,000, jamani kumradhi, 1,666,000 na ushare. Kama unavyoona ni 1.66 million subscribers, ni namba kubwa kweli kweli, akifuatiwa na wasanii wengine kadha wa kadha, huku Zuchu right now akimpita msanii mkubwa kutoka huko nchini Nigeria, namzungumzia Tiwa Savage. Anatamba na albamu yake mpya right now inaitwa Celia. Unaweza uka stream, uka download na ukanunua pia kwenye digital platforms ambazo albamu hiyo inapatikana. Ni msanii mzuri kweli kweli, ana ngoma yake kama Koroba imetoka miezi mitano iliyopita, ni ngoma kali kweli kweli, na ngoma zake nyingine kadha wa kadha kama Ole featuring Naira Marley, kuna Packwell akiwa na Davido na mizigo mingineyo. Ebane, sasa tuanze na baadhi ya digital platforms ambazo zinategemewa sana na wasanii kutoka hapa East Africa. Sasa hapa tutamlinganisha Zuchu na msanii ambaye anamfuata sasa hivi kwenye hizi digital platforms. Unaambiwa always numbers don't lie. Unaweza kudanganya ukienda kupiga show ukaedit watu wakiwa wamejaa, lakini kwenye hizi namba huwezi ukadanganya ukaongeza masifuri. Kuna baadhi ya wanafunzi kipindi kile walikuwa na mtindo wakiandikiwa ile Ripoti ya matokeo baada ya kufanya au kusoma kwa muda wa miezi 6, akiandikiwa kwamba umekuwa wa 100 au umekuwa wa 90, basi anafuta ile sifuri anabakiza umekuwa wa 9. So kuna baadhi ya watu walikuwa wanadanganya, lakini hapa sasa huwezi kudanganya kwa sababu kila kitu kiko mtandaoni. Ukianza kuangalia Boomplay huku, tunaangalia total plays au tunaangalia total streams. Ukianza kwa Zuchu ana milioni 16.6, huku msanii anayemfuata ambaye ni Nandy ana milioni 9.1. Kwa hiyo sio tu YouTube ndo tunaangalia. Unaweza kuona huku ni Boomplay, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza kusema Middlesimba bana, achana na Boomplay. Hebu nenda Audiomack. Tukienda Audiomack huku upande wa Zuchu ana milioni 12.3, huku Nandy akiwa na milioni 5.7 total plays. Jamani, kama unavyoona ile gepu ambalo Zuchu amempiga huko Audiomack Nandy sio la nchi hii. So Zuchu bana anafanya vizuri kila sehemu, sio tu kwenye mtandao wa YouTube. Ukienda pia huko Boomplay, huko Audiomack. Hiyo siongelei kwa ngoma moja moja, naongelea kwa ngoma zote, yani total plays, ndio maana ikaitwa total plays, kwa ngoma zote kwa ujumla, na hana hata mwaka mmoja. Lakini msanii kama Nandy ameanza game kitambo, ameanza kupakia ngoma zake huko Boomplay au Audiomack kitambo, lakini ndio hivyo tena, numbers don't lie. Zuchu amempita kwa spidi ambayo Nandy mwenyewe nadhani anajiuliza hii spidi ni aina gani. Kwenye upande wa YouTube kuna wakati Zuchu alimpita Nandy, alafu Nandy akaachia ngoma kadha wa kadha akampita tena Zuchu, lakini sasa hivi ni dhahiri kwamba Nandy kushindana tena na Zuchu au kumkamata Zuchu pale ni kesi ambayo ni nyingine. Yaani kumkamata Zuchu ni kitu kingine kabisa. Ana spidi ya ajabu. Nilikuwa nahitaji kujuza hicho kitu kwamba Zuhura bint Othman, mtoto kutokea hapa hapa nchini Tanzania, anazidi kuandika na kuweka rekodi mbalimbali barani Afrika, and right now amempita mpaka Tiwa Savage all the way kutoka huko nchini Nigeria. Sihitaji kuongea maneno mengi sana. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Koroba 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 koro. Hiyo ni ngoma ya Tiwa Savage. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba.